Mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Ikiwa leo ni Juni 7 mwaka 2021, mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu Abdul-Razaq Badru amesema kwamba shilingi bilioni 500 zitatumika kuwanufaisha wahitaji zaidi ya 150,000 kwa mwaka wa masomo 2021 kwa 2022. Hayo amebainisha leo jijini Dar es Salaam katika mkutano na waandishi wa habari wakati wa kusaini makubaliano baina ya bodi ya mikopo pamoja na RITA juu ya kuboresha utendaji kazi sambamba na uboreshaji wa taarifa za uhakiki za wanafunzi.
Kwa ufupi kuhusiana na makubaliano ambayo tutatia saini na wenzetu ni kwamba jitihada za makubaliano haya zimeanza siku nyingi kidogo, yani hasa katika kushirikiana na kazi tunazofanya, lakini maandalizi hasa ya kukamilisha tangu mwaka jana ndio tulianza kutizama kwamba tutengeneze utaratibu ambao unarasimisha katika shughuli tunazofanya sisi kama taasisi mbili. Kwa hiyo leo tumefikia tamati ya kusaini makubaliano haya ambayo yanatuongoza na kuzungumzia baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya. Maeneo kadhaa ambayo yanazungumzwa kwenye makubaliano ambayo tunasaini kati yetu sisi bodi ya mikopo na RITA ni kwamba tunakubali kushirikiana katika maeneo fulani fulani. Moja ni kwamba waombaji wa mikopo lazima wahakiki vyeti vyao, kwa sababu kama mnavyojua masharti ya mkopo lazima mtu awe ni Tanzania. Sasa sisi wa Tanzania uraia unatambulishwa, moja kati ya waraka unaotambulisha ni cheti cha kuzaliwa. Sasa kwa sababu mamlaka inayohakiki yenye mamlaka ya kuhakiki vyeti hivyo ni RITA, nitakuwa ni eneo ambalo tunahusiana. Lakini pia vyeti vya vifo, waombaji ambao wazazi wao wamefariki dunia wanapoleta vyeti hivyo lazima viwe vimethibitishwa na RITA. Lakini pia vile vile tunabadilishana taarifa za waombaji ili kuhakikisha kwamba wale wanaoomba ni wale wanaostahili. Miaka ya nyuma kidogo tuliwahi kuwa na changamoto ya watu wanawasilisha taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hivyo tunaposhirikiana na wenzetu tukagundua kwamba taarifa hizo zinakuwa sio sahihi. Na taarifa zinapokuwa na itilafu, zinapokuwa zimekosewa, maanake ni kwamba zinamnyima fursa yule ambaye alitakiwa kupata mkopo. Kwa mfano kama mtu sio raia lakini kwa namna fulani fulani akaleta waraka, usipohakikiwa akapata mkopo, inakuwa imevunja matarajio ya serikali iliyotakiwa katika kuwasomesha raia wa nchi hii. Kwa hivyo wale hao ndio wanaotusaidia zikitokea nyaraka za namna hiyo kuzitambua kabla sisi hatujazitumia. Lakini pia tunabadilishana uzoefu katika utendaji wa kazi, kwa sababu pia kama taasisi za serikali yako baadhi ya maeneo ambayo kuna vitu ambavyo vinafanana. Kwa mfano mtafahamu kwamba sisi wote tunaendelea na mkakati mkubwa sana wa kuboresha mifumo ya kitehama, tunaita utehamishaji wa shughuli ya zetu tunazozifanya. Sasa tunapofanya hivyo lazima tuzungumze na wenzetu ambao tunafanya nao shughuli za namna ile kuhakikisha kwamba mifumo tunayoitengeneza inazungumza ili katika miaka ya huko mbele iwe ni rahisi zaidi. Huko tunakokwenda tutafika pahala ambapo uhakiki, mifumo ikizungumza uhakiki unakuwa ni wa haraka zaidi kuliko ilivyokuwa sasa. Lakini ili tuweze kufika katika hatua hii lazima sisi tuzungumze ili kuona mifumo yetu inatengenezwa namna gani kuweza kukidhi matarajio ya watumiaji wetu ambao tunashughulika nao. Na mnafahamu pia kwamba tangu mwaka jana, miaka miwili sasa, pia RITA wameshiriki nao katika maonyesho yanayoandaliwa na mamlaka ya vyuo vikuu na mamlaka ya elimu ya ufundi, kwa sababu eneo hilo pia wateja, wazazi, walezi na wanafunzi wanakuja. Kwa hivyo imetanua wigo wa wateja wetu kukutana na mamlaka kwa ajili ya kuwaelimisha katika maeneo ambayo kwa hiyo hayo ni baadhi ya maeneo ambayo sasa kwenye makubaliano yameingizwa ili tunapokwenda mbele itusaidie. Mambo machache yanayohusiana na yajayo, lakini pengine ya mwaka huu wa fedha ni kwamba tuna furaha kuwafahamisha kwamba wanasema, pana msemo maarufu hapa mjini, wanasema najua kama unajua, lakini nikikwambia unajua zaidi. Si unafahamu eh? Kwamba serikali iliidhinisha bilioni 500. Yaani kwa mwaka wa fedha huu unaokuja kiasi cha pesa kilichoidhinishwa kwa ajili ya kulipia mikopo ya wanafunzi ni bilioni 500.
Na hizi zimeongezeka kutoka bilioni 464. Kwa hivyo mnaweza mkaona miaka yote tumekuwa tunawaambia kwamba karibu kila mwaka serikali inaongeza uwekezaji katika rasilimali watu, uwekezaji katika kusomesha ni uwekezaji katika rasilimali watu. Kama ilivyokuwa katika maeneo mengine ya kuwekeza kwenye miundombinu, pia uwekezaji wa kusomesha watu unazidi kuongezeka. Bilioni 500 kwa lugha nyingine ni half a trillion, nusu ya trilioni, pesa kubwa sana, na itasomesha wanafunzi wengi takriban 150,000, hawatopungua 150,000 kwa mwaka unaokuja wa fedha, 160,000, zaidi ya 150,000 kwa mwaka unaokuja wa fedha. Na tunakamilisha utaratibu wa kama nilivyosema, sasa tunakaribia kipindi cha kufungua utaratibu wa kuomba mikopo mwishoni mwa mwezi huu tarehe 25 mwezi huu ni mwezi wa sita au Juni, tutafungua dirisha la wanafunzi kuingia, waombaji, wanafunzi na wazazi kuanza sasa kupata taarifa muhimu wanazozihitaji. Alafu itakapofika tarehe 1 mwezi wa saba wanafunzi wanaanza sasa, wale wanafunzi watarajiwa wanaanza kuingiza maombi yao ya kuomba mikopo. Na kama kawaida mwongozo utapatikana kwa Kiswahili na Kiingereza. Takriban mwaka wa 4 wa 5 sasa mwongozo unakuwepo wa Kiswahili na wa Kiingereza ili kuhakikisha kwamba walengwa wanasoma na kuelewa. Na ni kwa sababu huu mwongozo ni kwa ajili ya wanafunzi watarajiwa, wazazi wao, walezi na mtu mwingine yote yule ambaye anataka kusoma na kuelewa. Kwa hiyo baadaye ukisha kuwepo ule mwongozo kuanzia tarehe 25 mwezi huu utaweza kupatikana www.hslb.go.tz.
Kwa kusema kwamba kama nilivyokwisha kusema kwamba sisi tumejipanga. Nashukuru mkurugenzi mkuu umesema safari hii mna miezi miwili kwa ajili ya dirisha lenu, na huu ni mwezi wa sita. Kama wazazi na wanafunzi wataleta maombi yao mapema, ina maana kwamba hayo maombi yatafanyiwa kazi kwa wakati, na dirisha litakapokuwa limefunguliwa, basi kila mwanafunzi ambaye anastahili kuomba kwa kusubmit vyeti atakuwa yuko ndani ya muda ambao anaweza akashughulikiwa kwa ajili ya kupata mkopo. Kwa hiyo sisi kama serikali tuko tumejipanga kwa ajili ya kuhudumia wananchi kwa haraka na kwa ufanisi. Lakini nisisitize kwamba waombaji wote wafuate miongozo ambayo serikali imetoa kwa ajili ya kufanyiwa kazi na kuhudumiwa ipasavyo. Asante sana.